Unajua, kwa hiyo housing levy tukiuliza serikali mzuri, serikali kuu na wengine, when we talk of housing levy, kwa saa hii sisi hatukuwa tunajua kuhusu housing levy. Ile kitu watu walikuwa najua sana, wananchi tulikuwa najua, tulikuwa napeago house allowance na vitu kama hiyo. So this housing levy imekuja introduce. So wakati kama hii tukiona hizo affordable housing zimeundwa, hatuwezi jua hiyo pesa the initial ilianza kuundwa kama housing levy ijafanya nini, ijaanza kukatwa wananchi, whereby hatuwezi sema ni housing levy. Lakini saa hii kama kuna ile housing levy itafanywa na ikikuja mradi kuje kwa mwananchi wa kawaida, wacha 100% hiyo pesa irudi kwa mwananchi. Let them give back to the society. In anything inafanywa kwa society. Tuseme saa hii tumekuja kama Kivumbini, wale wafanyikazi wanakatwa housing levy, ikikuja ifaidi wenye wanakuja kuishi kama hapo kwa hiyo nyumba, hiyo iko sawa, itakuwa sawa. But hizi zenye zimeundwa, hiyo ni mradi ilikuwa ya serikali na tujui ilitokea wapi. It was not under the because tukiangalia vile ilianza hizo affordable housing zimeisha, sisi hatukujua there was no affordable by then, hakukuwa na housing levy. Housing levy imekuja kuintroduciwa na hii serikali yenye imekuja, whereby hata kama kuna pesa imekatwa ya housing levy, hatuwezi sema imeunda hizo nyumba. Hizo nyumba kuna njia vile serikali imefanya nini, imeunda. But when itakuja hizo za housing levy, wakati tumekatwa wazee wetu na nani wenye wanafanya kazi watakuwa wamekatwa pesa imejenga manyumba, wache hizo nyumba 100%. Let the ownership ikuwe ni hao watu wetu wenye waiko hapo. Kama watu ya Kivumbini, sisi ni wakazi wa Kivumbini number one, na tunajivunia kukua Kivumbini number one. Tuko na mama zetu, madada zetu, nani tumeishi nao, tumezaliwa hapo and we own those places. So hawa kama ni nyumba itaundwa, tuko na block 1. When you go to block 1 ya Kivumbini imeoniwa na nyumba nane, na hizo nyumba nane za Kivumbini number 1 kuna watu wenye wanaishi hapo wenye wanajulikana ever since wako wenye tukiona tunajua ni watu ya Kivumbini number 1. Kuna watu kama wakina Zuena, Mama Chari, Mama Loisi, nani huyu Purity, na kuna my sister hapo nyuma amejificha Selina, tunajua ni watu ya Kivumbini number 1. So when it comes to ownership, lazima tutajua ni Deno amepewa nyumba, ni sawa. Hiyo tutajua sasa ni serikali imefanya nini, imetransform maisha yetu because itakuwa ni under the social scheme. So nyumba kama ni kupewa, ikiundwa iishe, tujue kama ni kutransferiwa, and that one is a long term, sio kitu yenye itakuja saa hii, ni kitu itachukua muda kidogo. Unaona, hivyo ndio vile kuko.
Jambo lingine.
See, they can be affordable to those people who has already afforded them. Sisi haziwezi kuwa affordable kwetu because sisi hatuwezi hiyo. Sasa sisi kama wananchi wa Kivumbini na wakazi wa Kivumbini, hizo sisi hatuwezi sema ni affordable because hizo si affordable kwa mimi. Unaona, ukienda hata supermarket, umeingia kwa supermarket, kuna vitu aina mingi, kuna mkate ile kubwa na ingine ndogo, so mtu unaingia kwa ile yenye una afford ama namna gani? So hizo haziwezi kuwa affordable kwetu, ni affordable kwa wale wenye tutaona wameingia hapo, but sisi affordable yetu tunataka serikali ikikuja na county government wamekuja, wacha watupee affordable housing. Kama kutakuwa na scheme kama hiyo kwa Kivumbini, wache kuja kwa njia mwafaka ile tunajua hii inamalizwa okay, na si ati inabomolewa block yote kama Kivumbini number one, ukikuja unabomoa yote. No, lazima ubomoe na phases, na hiyo phases we have open spaces, si ati ukuje utoe watu yetu. Kitu ya kwanza ni uunde, ukishaunda inakuwa ni kama sample, tunaona kabisa huyu mtu fulani na fulani ametolewa hapa, ameingia kwa hiyo nyumba, so that hata mimi nitakuwa comfortable nikijua hizi zenye zinaundwa next I will be there, ama namna gani? But huwezi kuja ukibomoa uniambie tunabomoa tunahama wote, watu wote watoke, tubomoe nyumba then tujenge. Hiyo ni ngumu. Ile kitu yenye iko ni unakuja na a very good scheme kwa wananchi yenye itasaidia na inafaa wananchi, ya kuwa hizi estate zote vile nimesema hapo mbeleni, ukiangalia hizo spaces kuna open spaces, unakuja utilize those open spaces. Ukishamaliza kuutilize that open space, hamisha watu kadhaa. Wakishaingia hapo, tutakuwa na surety ya kuwa hata the next phase, hata 10th phase tutaingia na tutakuwa tuko sawa, ama namna gani?
Sawa, kwa swali lingine tena.
Wakati serikali itakuja na social plan ya nyumba yenye hatujui ni gani na formula gani watatumia, But the formula ile nimejua kama ya social plan yenye ilikuwa imefanyika mbeleni, kama ile nimekuambia Landipanya hiyo ya Pangani na DK Kanyi ya Canyon, vile ilifanyika ilikuwa sawa kabisa, ilikuwa ni njia iko straight because when umeniundia, umejenga nyumba na ukasema unataka kuweka mtu akuwe comfortable, you want my comfortability whereby unataka nikae comfortable na nini na nini according the UN Habitat ile vile iko. So wakati umeniweka nimekaa comfortable, inamaanisha now I'm owning that unit. Kama ni unit number one kwa ghorofa, that one is my own. Na for example, tuongee kuhusu Kibra Nairobi. Wakati kwa ile serikali zenye zilipita, wakati waliunda Kibra Nairobi, ilifanywa under the social scheme, na uliangalia watu wote wenye walikuwa Kibra, maisha yao ilibadilishwa because ilipoundwa hao wenyewe walikuja kuona hizi houses, na vile walion ilikuwa inalipwa under the rent system. Tunalipa rent kwa mahali fulani according, ukilipa kwa 2 or 5 years then you own that house, inakuwa ni yako. But ukikuja kwa social amenities kama kitu tuseme vitu umesema kama takataka, hiyo vitu, those things they are there to be provided na the county government. Hao wenyewe watapanga mpango mwafaka, na wakitaka wananchi pia waingilie, kama hata saa hii hata tusiseme kwa hiyo social housing, because ukiangalia hata saa hii vile tunaishi kivumbini na shauri yako, takataka wenye wanaokota ni watu yetu wenyewe, tunawalipa sisi wenyewe, you pay 100 kwa mwezi ama 50 or what. So ikikuja wakati hiyo, kama wataleta hizo nyumba, wache ikuje na ikuwe ni ownership. Sisi ile kitu tunaangalia sana, mtazamo wetu ni ya kuwa, mimi nitaongea kuhusu Kivumbini number one. Wakati utakuja Kivumbini number one, unataka kutupe social housing. I know my people wenye waiko because ukikuja Kivumbini number one block one, tunajua wenye wana own those 8 units. Number two, we know them. Mpaka the last block huko chini tunajua watu yetu. So wakati utaanza with the 100 units, ukianza nazo, if at all itakuja na hiyo mpango itakuwa ni sawa, sababu kila mtu anataka maisha yake ikuwe improve. Wakati ikikuja, siupatie watu yangu 100 nione wameingia kwa those units, wameingia. Then sasa ukikuja kubomoa ingine yangu, unajua utabomoa because si ushamweka mahali anakaa. So utabomoa zenye watu wamefanya nini? Already wamehama wameenda kwingine. So wakati wamehama then ubomoe this 100 units zenye hao watu tayari wameenda wapi? Washapata, wamekuwa accommodated. So wakati utabomoa hii again utatransform another 100. So in future tutakuwa wote tumepata nyumba iliyo sawa.
Hiyo ndio ombi.
Na hiyo mpango hiyo ndio ombi letu kwa serikali, si kukuja kufukuza wananchi atitoka kwa nyumba tuna, hapana.
Sasa tunaenda wapi?
Lazima kukuwe na njia mwafaka. Kuna wamama hapa sahii, hata ukimwambia atoke itabidi alale kwa barabara. Ukimwambia tufanye hivi, kuna watu wataumia. So njia mzuri ni mpango ifanywe mwafaka vile watu na ikuwe na plan sawa, whereby I know the able government na ya county waiko na mpango mzuri na tunajua itakuwa sawa, na Mungu yuko mbele na kila kitu itakuwa vile inafaa.
Hapo sawa.
Thank you. Sawa.
Mama Lois.